Bwana, kuna mtu mzima anaitwa Tory Lanez.
Tory Lanez.
Jamaa anafanya trap soul ambayo anafukuzana na muda hatari.
Tory Lanez.
Huyu jamaa kibongobongo mimi naweza nikamfananisha na ASLAY. Niulize kwa nini?
Ah.
Afu wewe toka nje.
Niulize kwa nini?
Afu wewe Rita.
Nenda kule,
Niulize kwa nini?
Ah, nishamuelewa kwa kuachia
hapana, nenda kule.
Ona sasa.
ngoma nyingi.
Everyone falls.
Ngoja nikusanue ujanja wa huyu jamaa katika game ya biashara kwenye mziki wake. Huyu bwana anapenda kuropoka ni balaa.
Ah.
Yaani anapenda kuropoka kwamba nikiachia album ili iende vizuri lazima niropoke. Nakumbuka 2010 aliachia album yake inaitwa Love Me Now.
Mm.
Love Me Now ikaleta minong'ono kwamba mbona unaimba muziki ambao anaufanya Travis Scott, muziki anaufanya unajua ASAP naye kuna muda fulani huwa anaimba trap soul, eh?
Mm.
Wakawa mashabiki wamemwambia mbona kama unafanya muziki ambao wanafanya jamaa. Yeye akatweet akajibuje akasemaje, huwezi jua pengine hao ambao nyinyi mnasema naimba kama wao, mimi ni ghostwriter wao, kwamba mimi nawaandikia. Umeona bwana, hicho kitu kilimuudhi sana mtu mzima Travis Scott. Unajua Travis Scott apendagi ujinga, eh? Kuna show moja sasa walikuwa wanafanya pamoja baada ya Travis kushuka kwenye ile show na mtu mzima Tory Lanez ameshashuka, akamfuata room kule.
Utaamini. Eh.
Travis amemfuata na geng yake. Ngo ngo ngo, ngo ngo ngo.
Amekula vitu vyake tayari. Ah, hawezi kuelewa.
Fungua mlango, nataka kuongea na wewe. Ulichokiongea mimi sijaridhika nacho. Tory Lanez naye unajua anapenda stunt.
Mm.
Sitaki nini na nini, unataka nini? Nani mtu mzima Travis akaingia ndani, akafungua mlango mwenyewe akaingia ndani, akasema bwana umeongea Twitter, let's talk man to man.
Ah, Kinyamwezi.
Let's talk man to man. Ameenda na gang lake. Sasa inasemekana kipindi kile ambacho mtu mzima Tory Lanez alikuwa anamzuia Travis kuingia, alikuwa anamseti mwenzake kwamba kinachoenda kutokea tunaomba ukirekodi. Kwa hiyo ule ugomvi ukawa unarekodiwa sasa, ameshacheza kibiashara hapo mtu mzima Lanez.
Mhm.
Travis baada ya kuingia ile video ikaanza kurekodiwa. Wakawa wanabishana nusu washikane wapigane, wakaamliwa ukaondoka. Baada ya kuachia ile albamu yake ya 2010 Love Me Now, hiyo video ikavuja.
Mm.
Ikaipa stunt ile albamu yake ya Love Me Now. Ikafanya vizuri sana, ni album ambayo ya Tory ilifanya vizuri.
Ni biashara tu bro.
Sasa ngoja nikwambie kitu kingine ambacho kimekuja kutokea. Saizi ameachia albamu yake inaitwa Chicks Tape namba 5, ambayo ndani yake amewashirikisha wasanii wengi sana wa zamani akiwepo bidada Ashanti.
Mhm. Mhm.
Umeelewa? Sasa wakati anaendelea kufanya media tour ya kuitangaza hii album, ameirudisha ile beef yake na Travis Scott.
Ah.
Umeona?
Ah, sasa hivi hataiweza.
Akaulizwa sasa kwenye kipindi cha Power 106 cha mtu mzima Nick Cannon.
Hataweza.
Akamuuliza una kitu gani unajutia sana kukifanya kwa kipindi chote ambacho upo ndani ya career yako ya muziki.
Hataweza.
Akairudisha hiyo ya Travis, akasema bwana, mimi katika vitu ambavyo najuta kuvifanya ni kufanya beef na mtu mzima Travis Scott. Akaulizwa kwa nini, akasema kipindi kile nahisi ulikuwa ni utoto. Wakati kipindi kile unakumbuka baya anataka kupigana na Travis, umeelewa?
Travis mzito saizi hatawezana.
Umeelewa? Sasa wengi wanaichukulia hii kama anajuta kweli kufanya beef na Travis. Travis ni mtu ambaye Travis ni mtu ambaye saizi yuko juu sana.
Sasa anajuta katubu. Katubu.
Sana sana.
Yaani anamuhitaji yani.
Kwa hiyo watu wengi wameweka comments zako kwamba anataka tena kuipa stunt album yake hii.
Yeah. Yaani sasa hivi hawezi kufanya chochote. Anachofanya sasa hivi anamuhitaji Travis amsaidie.
Alafu sasa alafu mbaya zaidi amekuja kusema pia najuta kufanya beef pia na Drake.
Mm.
Amemuingiza na Drake. Unajua Drake walikuwa na beef kipindi fulani walishapatana.
Yaani Drake ndo hataongea kabisa.
Umeona? Na beef yao unajua ilikuwaje?
Afu wale watoto wa Canada wote.
Beef ilikuwa hapo kwamba Drake alikuwa anajichukulia kama mimi naiwakilisha Canada huku Marekani.
Ah. Yeye ndo kaibeba yani. Yaani ndo king wa Canada.
Tory naye akawa anasema bwana wewe huwezi kuwa king. Kwa ule ugomvi ulienda mpaka ukaenda kwenye ngoma wakawa wanachana, lakini baadaye walipatana. Sasa watu wanashangaa kwamba wewe unamuingiza Drake tena wa nini?
Ah, Drake hataongea kitu.
Travis Scott tena wa nini?
Hawezi kuongea. Gap kubwa.
Hiyo ni stunt mwanangu ya hiyo album yake.
Alipigwa gap kubwa sana.
Block 89.